Na nimeanza kupokea maswali ambayo nilijua kwamba utayatuma. Kuna mmoja hapa anaitwa Kobia David. Anasema haya mambo ya utabiri wa hali ya anga yanaaminika kweli? Muulize mgeni wako anatoa hakikisho gani kuwa mvua itanyesha anaposema. Haya maswali huwa ni yanaulizwa kila wakati kwa sababu wengi wanawashaka sana.
Kila wakati. Mhm.
Mnasema kwamba kutanyesha na hakunyeshi.
Hakunyeshi.
Ni ya kuaminika?
Lakini Zubeida, ukiangalia ule msimu mwingine ulinialika hapa nikasema mvua kwa huo msimu haitakuwa ile ya kiwango cha kawaida, na hivyo ndio ilivyofanyika.
Naam.
Juzi tukatoa tahadhari pale maeneo ya Mombasa, na uliona vile palifanyika kwamba kulikuwa na maeneo ya Mtwapa yalipata hata 70 millimeters kwa masaa 24. Kwa hivyo akifuata ataona ni ya kuaminika.
Naam, na kuna mwingine pia anasema ni Meshak. Wanasema unatutumia ujumbe huo ukiwa Mumias. Swali langu ni mbona unaweza sikia kwa redio asubuhi kuwa Kakamega kutakuwa na mvua na ilhali siku hiyo kuna waka jua kabisa? Nini huwa imetendeka?
Inalingana pia ile redio wanatoa utabiri wao wapi. Kama utabiri mwisho wakisema wanai credit to the Kenya Meteorological Department, then anaweza tuuliza swali. Lakini sasa hatujui ile redio yeye anasikiza wanatoa utabiri wapi.
Naam, tutakuwa tukijibu baadhi ya maswali ambayo yameelekezwa kwetu kwa sababu ni mengi, lakini kwanza tuangalie ile ramani ya mwisho ambayo tulikuwa tumeitayarisha kuambatana na mvua ambayo tunaitarajia kufikia mwisho wa mwezi wa Oktoba ambayo ni hii. Inamaanisha nini?
Hii ramani ukiangalia inatathmini mvua itaisha lini. Ukiangalia maeneo yenye kijani kibichi, hayo ndio maeneo yatakuwa na mvua mpaka mwisho wa mwezi wa 12. Na ukiangalia magharibi ujue mvua imeanza mwezi wa 9 na inaenda mpaka mwezi wa 12. Na ile ndio tunaita the bread basket ya Kenya. Kwa hivyo pale kilimo itakuwa sawa sawa. Ukiangalia maeneo ya kaskazini mvua itaisha mapema kabisa. Tukifikia mwezi wa 11 mvua itakuwa inaanza kuisha katika yale maeneo ya kaskazini.
Hayo yote yamepambwa na rangi nyekundu.
Nyekundu, mvua itaisha mapema kabisa.
Huko ndiko mvua itaisha mapema.
Kumbuka inaanza wiki ya pili ikienda wiki ya tatu ya Oktoba, na ikifika Novemba mwisho mvua inaanza kuisha. Lakini ukiangalia maeneo ya katikati mwa nchi tena mvua inaanza wiki ya pili ikienda ya tatu ya Oktoba na itaisha tena pale katikati mwa Disemba. Maeneo ya Mombasa itaanza kuisha pale wiki ya kwanza kwanza ya Disemba. Kwa hivyo mvua itakuwa nzuri maeneo mengi kama unavyoona, na itaendelea kwa muda mrefu, isipokuwa pale kaskazini ndio tunaona mvua inaisha mapema zaidi.
Na niulize swali ili tusiwe tunaingia wasiwasi. Umetueleza kwamba hayo maeneo yenye rangi nyekundu mvua itaisha mapema.
Mapema.
Tukisema kwamba mvua inaisha mapema, hilo linamaanisha nini? Kwamba ukame, kiangazi, au inamaanisha mvua ikiisha mapema inamaanisha nini?
Haimaanishi ukame ama kiangazi, inamaanisha tu hata kama kutakuwa na ile mvua imenyesha kiwango inayostahili kwa ule msimu, tutaanza kuona kwamba jua inawaka yale maeneo, na ujue ikianza kuwaka itaenda sasa mpaka msimu wa masika. Sasa pale kenye wanastahili wafanye ni kutakapoanza kunyesha wahifadhi maji katika yale maeneo.
Ni jambo zuri hilo ambalo umeliibua, kwa sababu nyakati nyingi tunafurahia mvua ikinyesha, lakini inapokwisha sasa tunaanza kubabaika tena, mabwawa hayana maji. Tumeona serikali nyingi za kaunti zimeanza kuchimba mabwawa na kuwekeza katika mabwawa. Tunatumai kwamba wamewekeza pia katika hifadhi ya maji. Kwa sababu umetueleza kwamba mvua itanyesha ya kutosha kuanzia mwishoni mwa mwezi huu, na itanyesha maeneo yote ya nchi, hakuna eneo litakalosazwa.
Ya kutosha. Hapana.
Japo mvua itaisha mapema katika maeneo ya kaskazini mashariki, lakini hakuna hali ya hatari, hakuna hali ya kuingiwa na wasiwasi kwa mtu yeyote.
Ya kaskazini. Msimu huu hakuna hali ya wasiwasi.
Na unapotueleza kuwa, nitakurejesha awali, uligusia kwa ufupi, tunapoingia sasa katika huu msimu, kando na kuhifadhi maji, tujitayarishe kwa nini kingine?
Kama kilimo, kama nilivyosema, mvua itakuwa nzuri kwa kilimo, ingawa tumeona kuna kwingine mvua itaisha mapema, lakini kule kwenye watu wanapanda vizuri, ukiangalia maneno ya katikati mwa nchi, pale magharibi, kilimo itakuwa sawa sawa. Ukiangalia tena maeneo mengi pale tunapo mabwawa ya maji kama ni Seven Forks, Turkwel, maeneo ya Ndakaini, maji itakuwa nzuri kwa yale mabwawa. Na vile tumekuwa Miji mikuu Nairobi, Nakuru, Mombasa, Kisumu, maji haitoshi katika haya miji mikuu, tutaanza kuona maji ikirudi kwa hali ya kawaida. Lakini tahadhari kubwa ukienda kama ni maeneo ya magharibi, hii mvua kama ni nyakati za afternoon itakuwa na gurumo na radi. Na kama ulivyosema kuna ile kama ile Kisii kulikuwa na hiyo matukio, kutakuwa na hiyo matukio mara kwa mara, na tutapeana tahadhari.
Ikisi.
Kama tunaona hiyo mvua itakuwa kubwa, tutapeana tahadhari. Kwa miji mikuu kuna ile tunaita flash floods, kama vile tuliona mwaka wa 2015 tuliona Nairobi ikipata flash floods. Kama hiyo tukio tunaiona itakuja kwa siku 3 zijazo, tutatoa tena tahadhari.
Na mafuriko pia.
Mafuriko pia kwa maeneo mengine.
Na hali iliyo tahadhari mlikuwa mmetoa Mombasa pia imetulia sasa maeneo ya pwani.
Ilikuwa ya siku 3 peke yake na huko kumetulia, ingawa ikienda mwisho wa wiki hii watapata mvua tena Mombasa, lakini haitakuwa kwa ile kiwango inayoleta tahadhari.
Naam. Mswahili King'ori anasema na Kwale ramani haionyeshi rangi ya zambarau, mvua yaanza kunyesha lini? Kwale.
Kwale inashikana na eneo la Mombasa. Mvua itaanza wiki ya pili ikienda wiki ya tatu ya mwezi huu.
Naam, na kuna mwingine pia alikuwa ametuma ujumbe kuhusu Eldoret. Najaribu kupata huu ujumbe ama utueleze tu Eldoret, maeneo ya Rift Valley wanatarajia kushuhudia ni? Unajua wengi wanategemea sana eneo hilo, hasa tunaopenda mahindi. Eneo hilo tunalitegemea sana katika uzalishaji. Je, watarajie nini eneo la Rift Valley kwa ujumla?
Rift Valley. Bonde la Ufa, maeneo mengi ukitoka Kitale kuja Elgeyo Marakwet, maeneo ya Baringo yameshikana na maeneo ya magharibi, kwamba mvua yao imekuwa ikiendelea mwezi wa 9 na itakuwa ile ya kawaida na itaisha mwishoni mwa mwezi wa 12.
Na mwingine anasema anaitwa Eliud, nashukuru sana mbia mgeni anasema ukweli nikiwa Kileleshwa. Mimi ni shabiki mgeni nawapongeza sana. Na sisi tunasema karibu sana. Tunapenda mashabiki wapya kila wakati. Asante sana kwa kujiunga na Jukwaa la KTN, ambapo tunaangazia matukio mbalimbali ambayo yanaathiri jamii. Branson Mjumba anasema mbona hawatabiri hawa watabiri wanaweza sema leo kutakuwa na jua kisha kunakuwa kuna rain cat and dogs. Alafu pia tufafanulie hili kwa sababu wakati mwingine swala ambalo linaambatana na hili, unaweza sema Nairobi itanyesha, lakini sasa tunapata maeneo fulani ya Nairobi yananyesha na mengine hayanyeshi. Labda hilo huwa ndilo linatukanganya, tunashindwa sasa. Si mlisema Nairobi itanyesha, tunatarajia Nairobi nzima inyeshe.
Inyeshe.
Kwa hivyo inakuwa nini ambacho kinaleta hizi tofauti?
Kwanza kabisa wacha nirudie hapo, mbona tunasema kutanyesha na hakunyeshi. Ningeomba watazamaji, tafadhali, ukitaka ile information ya hali ya hewa, enda kwa our Twitter page at Kenya Met Service, enda kwa website yetu at www.meteo.go.ke. Pale utapata ule utabiri unaotoka kwetu, wacha ile tunasikia kwa radio na TV ile hatujui inatoka wapi. Kuelekea kwa mbona maeneo mengine huwa yananyesha na yengine hayanyeshi. Ukiangalia Nairobi, kuna tofauti. Ukitoka maeneo ya Eastlands upande maeneo ya Nairobi ya juu, utaona kuna tofauti miti ilivyo, unaenda ukipanda pia ni kama unapanda mlima kuelekea pande za Dagoretti na kule Ngong. Hiyo inaleta tofauti pia. Kwamba hali ya anga hata ukiwa katikati mwa jiji na uende maeneo mengine utaona kuna tofauti ya hali ya anga pale.
Kwa hivyo sasa hata nchini kote inalingana na mazingira yako vipi, utofauti wa mazingira ndio pia unasababisha utofauti wa mvua.
Yeah. Utofauti, yeah.
Kuna mwingine anasema anaitwa Paul, anasema Transmara mvua hapa ni kiasi, inamaanisha tumepata mvua mapema. Transmara kuna nyesha nyesha kiasi.
Transmara ni narrow. Ukiangalia vile mvua inavyoanza kuingia kutoka magharibi, inamaanisha pia imeanza sasa. Itaenda iki pick up tukiingia katika wiki ya pili hivi ya mwezi huu.
Haya, na huyu pia anauliza kuhusu kaskazini mashariki, anasema ni Tumal Orto Chalbi akiwa Marsabit, akiwa Chalbi Desert Marsabit. Anauliza Northern Kenya itakuwa vipi?
Northern Kenya kama tulivyosema, mvua yao itapita ile kiwango ya kawaida, itakuwa mvua nzuri kabisa, ingawa itaisha mapema kama vile tuliona itaisha mwezi wa 11.
Naam. Nisome nyingine kabla tufunge. Jennifer kutoka Kajiado anasema ng'ombe huku zinakufa, hiyo mvua itakuwa mbali.
Maeneo ya Kajiado kama vile nilivyosema, ikiwa na Nairobi na Machakos itapokea mwisho wa mwezi huu, wiki ya 3 mpaka wiki ya 4 ya mwezi huu ndio wataanza kupokea mvua.
Naam. La muhimu la kufunga kipindi ni kwamba
Mvua ni nzuri msimu huu.
Ai, ukiona umekuja na taarifa nzuri nasema hata mimi shukrani sana kwa Mungu. Amesikia kilio chetu, Wakenya wamehangaika sana. Lishe, uzalishaji umeathirika, mifugo, ufugaji umeathirika. Lakini sasa umetuletea taarifa nzuri.
Kweli.
Naam, nasema asante sana Emma.
Asante Zubeida.
Aya, ni mtabiri katika shirika la utabiri wa hali ya anga humo nchini. Ametueleza kuna vile ambapo pia unaweza kupata utabiri kupitia mtandao wa Twitter kwenye ukurasa wao na kuwa kwenye tovuti pia. Na kwenye tovuti ya Met.
K.
Naam, na tuzidi kufuatilia, lakini la muhimu la kufunga, wanasema kwamba hawakupata. Twitter ni
At Kenya Met Service.
At Kenya Met Service.
Met Service.
Kwenye tovuti
Tovuti ni www.meteo.go.ke.
Unapotaka kujua
Hali itakavyokuwa, kama ni kesho, kama ni wiki ijayo, kama ni mwezi ama miezi mitatu ijayo.
katika eneo lako. Simu kunazo, labda wale hawana internet wataangalia vipi?
Oh, okay.
Ama redio, televisheni pia mnatoa.
Kwa sahii sina hiyo simu kwa.
Haya, lakini nasema shukrani za dhati, umetuelimisha sana, nasema asante sana.
Asante.
Na kwa wote ambao wameshiriki katika kufanikisha matangazo haya, nasema shukrani za dhati, sina la ziada. Jina langu ni Zubeida Koome, nampisha sasa Mashirima Kapombe atuarifu na mengi zaidi kuhusu taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo. Kwa heri kwa sasa.